Karibu Tuzo Online.
Na baadhi ya viongozi wa Simba. Salim Try Again unamwona hapo wakiwa wanapongezana, CEO huyu hapo pamoja na Salim Try Again, lakini pia kocha wa magolikipa Daniel Cadena wakiwa wanaendelea kupongezana baada ya kile ambacho wamekifanya, wakimchabanga, wakimtia kichapo kizito. Mangungu huyu hapo mwenyekiti wa klabu ya Simba, na unaona wanaendelea kuwapongeza wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya wakipata ushindi wa mabao 6 dhidi ya Jwaneng. Mohamed Hussein huyu hapo, Zimbwe Jeyara kapteni wa kikosi cha Simba. Na tunaelekea
Sawa sawa na goli moja shilingi milioni 5. Makofi mengi kwa Simba. Naendelea kusisitiza hatua ya robo fainali ni shilingi milioni 10 kwa goli moja. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi mzigo.
kinachofanyika kwa hivi sasa ni kukabidhiwa hela milioni 30 baada ya klabu ya Simba kupata ushindi wa mabao takribani 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na unaona hapo Mheshimiwa Msigwa akitoa hela milioni 30 kwa ajili ya kukabidhi kwa klabu ya Simba, na waziri yupo hapo, lakini pia Salim Try Again akiwa
Mnaziona hizi? Hizi hapa 10,
anakabidhi kwa klabu ya Simba.
15 na hizi 15, jumla ngapi? Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi uwakabidhi Simba.
Yes, Mheshimiwa Waziri sasa akiwa anaenda kukabidhi hela kwa klabu ya Simba na pengine anazungumza kidogo na mashabiki ambao wapo hapa kama ambavyo unamsikia akiwa anaendelea kutoa maneno kidogo.
Goli la mama oye! Simba oye! Mheshimiwa Rais aliagiza, anataka timu zote mbili ziingie robo fainali. Yanga walitangulia, Simba nao wamefanya kweli. Simba oye! Kwa sababu tuna maombolezo leo, tumemzika mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Hivyo hatakuwa na shughuli nyingi zaidi ya kukabidhi hizi fedha kwa rais wa Simba, naye atawakabidhi wachezaji. Simba oye! Mama Samia oye! Kisasi kimelipwa hakijalipwa? Kocha wa Galaxy amesikia hajasikia? Kazi moja.
5, 10, 15, 20, 25, 30. Mheshimiwa Mangungu, sogea basi. Sogea basi.
Sasa Zimbwe Jeyara akiwa anapokea kitita hicho, Shabalala kapteni wa klabu ya Simba na Che Malone Fondoh wakiwa pamoja hapo wakikabidhiwa kitita hicho cha milioni 30.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Simba wote kwa kujitokeza kwa wingi. Nafikiri huu ni mwendelezo wetu wa siku zote. Nafikiri malengo makubwa ya klabu ni hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawashukuru sana sana na sana, lakini pia tunaomba mjitokeze katika michezo yetu ambayo inayofuata. Lakini kubwa zaidi nitoe shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha fungu hili la magoli. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kusupport michezo, lakini aendelee kusupport pia timu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi nimejitwisha kapu la magoli leo.
Maneno hayo ya Mohamed Hussein na
Simba wamefanya kweli. Tunadhibiti maneno kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Simba. Karibu, naomba usogee hapo.
Simba!
Simba! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ahadi yake. Tunawashukuru wana Simba wote, wachezaji mmefanya kazi kubwa, mengine tutazungumza hapa, si wakati wake kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Asanteni sana.
Asante. Wanasimba wanataka kumsikiza try again.
Mwenyekiti huyo wa klabu ya Simba na Try Again huyo hapo naye mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba.
Usijifiche bwana.
Simba! Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, sisi tuna furaha na tunamshukuru sana. Tunashukuru sana wachezaji wetu, lakini pia tunamshukuru sana mama kwa kutoa mzigo huu mkubwa. Lakini pia tunachukua fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Sisi kama Simba Sports Club tuko pamoja katika msiba huu mkubwa, lakini pia furaha hii ya leo sisi tunachukulia kwamba ni sehemu ya kisasi, na kwamba wakati mwingine walimu hao wanapokuja katika nchi yetu wasikaririshwe maneno. Kwa hiyo nafikiri tumelipa kisasi ya tatu, na zile nyingine tatu tumempa, na zile tano tumemwongezea na moja ya sita akasimulie kwao. Asante sana.
Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, hii ndio Tanzania ya Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu historia nyingine, Yanga Simba wote wanaingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini burudani kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri wetu zinaendelea. Tarehe 8 tunawapokea vijana wetu Ramadhan Brothers ambao wameshinda katika mashindano makubwa tarehe 8. Tarehe 8 mwezi huu wa pili, mwezi wa tatu tunawapokea. Naomba tujitokeze tuwashangilie, wametupa heshima kubwa duniani kote, na kwenye soka tutafanya hivyo hivyo. Tunaanza heshima Afrika, tutakuja heshima duniani. This is
Mama wachezaji wa klabu ya Simba hao wakiwa wanaelekea kwa wenzao kwa ajili ya kuendelea kusherehekea kile ambacho wamekivuna kwa siku ya hii leo, wakipata ushindi huo mzito kabisa wa kihistoria kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na baadhi ya viongozi wa Simba, Salim Try Again unamwona hapo wakiwa wanapongezana, CEO huyo hapo pamoja na Salim Try Again, lakini pia kocha wa magolikipa Daniel Cadena wakiwa wanaendelea kupongezana baada ya kile ambacho wamekifanya, wakimchabanga, wakimtia kichapo kizito Mangungu huyo hapo mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na unaona wanaendelea kuwapongeza wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya wakipata ushindi wa mabao 6 dhidi ya Jwaneng. Mohamed Hussein huyo hapo, Zimbwe JR kapteni wa kikosi cha Simba. Na tunaelekea